Tazama taarifa za Mbiu ya KTN. Karibu tena mtazamaji, tuendelee. Kama njia mojawapo ya kuimarisha elimu nchini, shirika la The Standard limeendeleza mpango wake wa magazeti kwa wanafunzi katika shule za msingi na upili. Kikosi cha mradi huo maarufu kama NIE leo kikizuru shule ya DePaul Austin Academy katika kaunti ya Kiambu ili kutia muhuri ushirikiano kati ya shule ya DePaul na vile vile shirika hili. Mwanahabari Alois Michael alizuru shule ama alizuru kaunti ya Kiambu kufuatilia habari hizi, na aidha walimu na wanafunzi wakikumbatia mpango mzima wa NIE.
Katika shule ya msingi ya DePaul Austin katika kaunti ya Kiambu, ambapo kikosi cha shirika la The Standard kimezuru hii leo katika mpango wake wa magazeti katika juhudi za kuboresha elimu nchini. Lakini tunaweza pata kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hili angalau tuweze kujua mradi huu utamsaidia namna gani na utasaidia wanafunzi namna gani. Tumeweza kutangamana na wanafunzi, lakini muhimu zaidi ni kwamba leo gavana wa kaunti hii Kimani Wamatangi anatarajiwa kuzuru shule hili. Na mwalimu mkuu, habari ya leo? Labda utaanza kwa jina lako, tuambie huu mradi wa magazeti unatarajia kuwafaidi wanafunzi.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Kelvin Ongubo, the principal of this school. We have been members of the NIE program. This is our second year. We get newspapers in school every week. We share them out with our learners. They use them in their library lessons, which help them in improving their grammar, their language, the creativity in their writing skills of English composition. So I can say that the papers have helped us a great deal in improving the language, the English language of our learners.
Na mwalimu mkuu, leo tunaona maafisa kutoka IEBC wanafanya nini huko shuleni?
Now, the IEBC officials are here in school today because this is a very important day in this school. We conduct the annual student council elections in this school. So today we're having those elections. The IEBC officials are the ones who are conducting and supervising the whole exercise. So the learners have done their campaign, which we closed yesterday. So today is the voting exercise. We are anticipating to have His Excellency Dr. Kimani Wamatangi, the governor of Kiambu County, today with us here, alongside the area MCA to also grace this occasion.
Asante sana mwalimu mkuu. Labda tunaweza kuzungumza na mwanafunzi ambaye ama ambao ndio wafaidi, ndio wananufaika pakubwa na mradi huu. Labda mwanafunzi unaweza songea. Habari ya leo? Labda utaanza kwa majina yako, tuambie unaitwa nani na huu mradi, kwa sababu mwalimu mkuu amesema kwamba gazeti huwa zinawekwa kwenye maktaba, ndio huwa mnazipata, huwa mnazisoma, na wewe binafsi unatarajia kufaidika kwa namna gani?
My name is Stacy Modhoni. I am in grade 7, and the newspapers that are in the library and the storybooks that are in the library, they help us in composition writing, and they help us improving our grammar, and they also help us know about the government, what is happening in our country.
Asante sana. Umesikia kwamba mwanafunzi anasema magazeti yanawasaidia katika masuala ya uongozi, na leo ikiwa ni kwamba shule hii inatarajia kufanya uchaguzi, labda tunaweza zungumza na mkuu wa kitengo hiki Gisiri. Gisiri, unaweza jongea? Habari ya leo ndugu. Labda utaanza kwa kusema jina lako, utuseme huu mradi unatarajia kuwafaidi wanafunzi kwa namna gani?
Labda nataka kwanza kushukuru shule hii ya DePaul. Imekuwa mstari wa mbele kabisa kushirikiana wa karibu kabisa na shirika la The Standard kuhakikisha kwamba wanafunzi katika shule hii wanapata nafasi ya kusoma gazeti hizi ambazo tunawaletea kila siku ya Jumanne katika shule yao. Cha msingi letu kama Standard ni kuhakikisha tunataka elimu bora, si bora tu elimu. Tunataka mwanafunzi wakati anamaliza shule, shule ya msingi, shule ya upili, akuwe ni mwanafunzi ambaye amekamilika pande zote. Akuwe ni mwanafunzi akienda kule nje anaweza akajishughulisha kwa mambo yote kwa urahisi. Jinsi ulivyosema na jinsi mwalimu alivyosema ni kwamba siku kama ya leo wanafunzi katika shule hii wana uchaguzi. Uchaguzi huu utawasaidia namna gani na nini ambacho wanataka wakati wanafanya uchaguzi huu? La msingi ni hawa wanafunzi wajue Uchaguzi ni katika sheria za Kenya, katika katiba ya Kenya tuna kipengele kile ambacho kinazungumzia uchaguzi. Na je, wanafunzi watajuaje masuala kuhusu uchaguzi ikiwa hawatapata nafasi ya kusoma labda magazeti haya? Na ndio maana kwenye gazeti la Standard hatuangazii tu masomo ya kawaida, tunaangazia masuala mengi yakiwemo haya ya uchaguzi ambao watakuwa nayo siku ya leo. Na hivyo basi ni gazeti ambalo litamfanya mwanafunzi wakati anatoka hapa atakuwa amekamilika kila upande, katika michezo nilivyokuambia, katika masuala ya kisayansi, katika masuala yale mengine yote ambayo unaangalia, mwanafunzi atakuwa amekamilika.
Naam, ni kauli ya mkuu wa kitengo wa NIE na mwalimu mkuu ambao kamwe wametoa hamasisho pia kwa shule zingine kukumbatia mradi huu, kwani ni njia mojawapo ya kuboresha elimu nchini. Kutoka shule ya DePaul, kaunti ya Kiambu, mimi ni Alois Michael.
Naam, asante sana Alois Michael. Mtazamaji.